Karibu tena mtazamaji, huku shule za humu nchini zikiendelea kutatizika kutokana na ukosefu au kucheleweshwa kwa fedha kutoka kwa serikali kuu. Shule ya upili ya wavulana ya St Patrick's iliyoko Iten kule Elgeyo Marakwet imevumbua mbinu ya kuchangisha pesa miongoni mwa wazazi, walimu pamoja na wanafunzi ili kukusanya karo ya kuwalipia wanafunzi ambao wasioweza kumudu kujilipia karo. Mradi huo wanaosema ulianza wakati wa korona umenufaisha zaidi ya wanafunzi 400 kufikia sasa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Aghalabu wazazi wenye kipato cha chini hudhikika sana wanao wanapopata barua za uhalishi katika shule za upili za kitaifa. Huenda hili lilisukuma shule ya upili ya St Patrick's Iten kuvumbua mradi wa Charity for Fees ili kuwakidhi wanafunzi wenye mahitaji maalum.
You know very well that my school fees is catered for. You'll be at peace and they're able to concentrate in class. So it has been of help to the general students.
They do very well in class, kwa sababu sasa hawapotezi wakati kuhangaika barabarani, hawapotezi muda kukaa nyumbani wakingojea wazazi kutafuta karo. Kwa hivyo unapata hata mean score ya shule kuendelea kuimarika ni kwa sababu pia mradi huu umeweza kuchangia, kwa sababu wanafunzi wanapata kuwekwa shuleni na wanakaa shuleni.
Kwa mjibu wa mkuu wa shule hii Peter Rotich, kwa miaka 4 sasa zaidi ya wanafunzi 400 wamenufaika na mchakato mzima, huku matokeo yakiboreka kila mwaka.
That is after the experience ya corona. Wazazi wengi walipoteza kazi na ikawa wanashindwa kulipa karo, watoto wanafika shule kutaka kuwatuma nyumbani, wazazi hawana uwezo. Tukaona njia ya kuweza kuwaweka shuleni ni kuweza kuanza mfumo huo wa charity collection. 2022 tukapata 405,370. 2023 ikaja chini kidogo 331,145. Mwaka jana 1,158,420 na mwaka huu tukapata kama milioni 1. Jumla hiyo ni milioni 3 laki 5, na hizo ni pesa ambazo zimesaidia vijana zaidi ya 343.
Mnamo Jumamosi, katibu katika Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa zamani waliofika hapa kupiga jeki mradi mzima.
We want to raise that fund to something reasonable. So targeting even up to 30, 20 or 50 million, it depends. But we are going to do a major rallying of alumni. So any alumni who is here, kama umesikia uko tayari kujoin, tunataka all alumni waweke pesa kwa hii endowment fund.
Staff and the administration. There are many challenges today, but together we can make it.
Elvis Kosgei, KTN, katika shule ya St Patrick's Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.